Mimi ile kitu naweza kuambia, the reason why you are here ni because of Raila Amolo Odinga. That's why you are here. The reason why una make up a noise ukiabuse watu ni because of Raila Amolo Odinga. So mimi nakuambia hivi, na nataka kuambia watu wenye kitu wenye nani Kimani Ichung'wah amesema akiwa Bungoma. Kimani Ichung'wah alikuwa kwa serikali. Hiyo serikali yenye alikuwa ndani, gavana wa Trans Nzoia alikuwa ndani na alikuwa kama regional commissioner wa Rift Valley. Ukiona hiyo mtu yenye inasemekana ya Yala inaanzia wapi? Inaanzia Rift Valley. So akisema ya kwamba Natembeya anajua vile watu walikuwa wanarushwa kwa mto, ako na evidence kwa sababu alikuwa ndani ya hiyo serikali. So ujinga yenye tunaletewa hapa ya Uluya sijui na nini, the time yenye watoto wetu Waluya na Wajaluo walikuwa wanachukuliwa wanauawa, hao watu walikuwa wapi kupiga makelele? Hao watu walikuwa wapi? Ndugu yetu Musando alichukuliwa na akanyongwa, akauawa, akakatwa mkono. Hao watu wa kuandamana walikuwa wapi? Musando akiuawa walikuwa wapi? Musando aliuawa, Moses Kuria akaenda kwa hiyo nini? Hao activist walikuwa wapi? Uliwaona wakiandamana? Saa hizi Rigathi Gachagua anapanga watoto kwao wanashikwa, wanaofichwa pahali, alafu wanakuja kupima hapa wazimu. Sisi si wajinga. Ile time mlikuwa mnashika watoto wetu mkiua, kwa nini hamkucomplain? Saa hizi ndio mnakuja kucomplain. Au ujinga ndio hatutaki. Na saa hii kama wewe unajua unatoka Western Region, na Western Region kutoka chini Kisii mpaka juu Trans Nzoia, saa hizi jua interest yako ni gani katika hii serikali. William Ruto afanye kazi akose kufanya kazi, but amepeleka baba AU, hatuna shida naye as long as baba ameenda AU. Hii ujinga ingine mnatuletea hapa ilikuwa inafanyika mkiwa kwa serikali. Kwa nini hamkuwa mnaongea hiyo time? Sasa hizi ndio umeona mnaongea. Huyu Rigathi Gachagua alikuwa kwa hiyo serikali, kwa nini hakuwa ana complain? Eti sasa hizi anangojea Ruto anaonekana Bungoma anatoa deni ya Nzoia Sugar 2 billion. Gavana wa nani anaanza complain. Gavana wa sio Trans Nzoia, wa Nyeri anaanza complain.
Yawa.
Kwa sababu ameona Ruto ako wapi? Ako Western. Kama wewe unatoka Western, unatoka Nyanza na unalia, unaanza complain hapa ya kwamba eti hakuna kitu yenye unafanyiwa, eti kwenyu kuna umaskini. Kama kwenyu kuna umaskini, hizo ni laana za babu yako alikuwa na watu.
Nataka kuambia Wakenya, kitambo watu walikuwa wanasema ati Madam Gladys Wanga, mama yetu Gladys Wanga, ati hawezi kuwa kingpin. Wanga alienda kung'ang'ana na ule Evans Kidero mwenye pesa, wakasema Wanga hawezi kojoa kwa balcony. Sahii anakojoa ama kojoi? Sahii anakojoa ama kojoi? Sisi kama Wajaluo sahii tukiangalia mambo ya South Nyanza, siasa ya Nyanza ya Kenya ikipigwa, lazima watu wa South Nyanza wakuwe hapo na wanakuwa represented na mama Martha nani Gladys Wanga. Kwa hivyo tunasema hivi, wanabunge oye! Wanabunge oye! Gladys Wanga oye! Gladys Wanga oye! Ochila Ayacko oye! Ochila Ayacko oye! Sisi kama Wajaluo tunajua Gladys Wanga, tunajua Ochila Ayacko na tunajua mbunge wa nini wa Suna East, Junet Mohamed. Junet Mohamed oye! Junet Mohamed oye! Kwa wale wenye wanapinga, wacha tukutane kwa uwanja. Na raundi ni mbaya, kama ni mbaya mbaya, mwenye amekupita mbele yetu tunaweka chini.